Hello.
Yep, inakuwaje Mr. Danny P?
Salama kabisa, nashukuru.
Ah, safi sana. Mimi naitwa Kaka Fredi.
Yeah, Danny P hapa
Kaka Fredi nafanya makala yanayotambulika kama GumzoKitaratibu.
kabisa.
Nashukuru sana kwa kunipatia wakati wako niweze kuzungumza nawe.
Naam.
Ya, sijui kama unanikumbuka, kuna kipindi fulani tuliweza kukutana katika event moja ambayo ilikuwa imefanyika pale Mlango ya, I think kunaitwa Mlango pale AIC Mlango, kwa mwanamuziki anayetambulika kama Steven Kasolo.
Yeah, tumepatana mara kadhaa kwa event na pia nimeona kazi zako kwenye Facebook na media, kazi fulani ambazo unazifanya.
Alright.
Yeah.
Asante sana ndugu yangu. Vile vile tumekutana pale Masii kwa event ya kijana mmoja anayetambulika kama Ken Bizo.
Yeah, nafahamu pia Mwala kuna yeah, tumepatana Mwala pia kwa event ya pre-wedding ya Kenny Bizo.
Okay.
Yeah.
Alright. Safi sana bro. Sasa kuna mwamko mpya ambao amekuwa nao msanii anayetambulika kama Justus Myello na ambaye nafahamu kuwa rafiki yako sana. Maanake nimeona katika hafla tofauti tofauti ukiwa umeandamana naye ama katika shughuli tofauti tofauti tu nimeweza kukuona ukiwa umepigwa picha naye na mkiwa mnaweza kujihusisha kwa mambo tofauti tofauti ukiwa naye.
Yeah, ni kweli namfahamu kabisa, ni mshikaji wangu wa karibu sana.
Mhm.
Rafiki yangu, nimefanya kazi na yeye tangia nilipoanzia hii maneno wakati nilipoanza tu mziki, hata kabla nianze mziki nilifanya na yeye, mi nimekuwa nikifanya kazi kwake tayari.
Mhm. Mm. Mhm.
So tulifanya kazi pamoja, nikaanza nikiwa marketer wa kuuza mziki wake, nikapata promotion, nikakuwa manager wake na PA wake.
Mhm. Mm.
So mpaka nilipoanza mziki na mimi pia tukakuwa tu marafiki, tunafanya kazi pamoja yani.
Mm. Mm.
Yeah,
Safi sana bro. Na unacho kibao kipya sio? Eh?
ni kweli.
Ah, safi. Tutakuwa tukikigusia tu tukihitimisha. Sasa kuna hii kazi mpya ambayo ameifanya Justus Myello na kumeibuka tu hisia tofauti tofauti kutoka kwa mashabiki na vile vile kutoka kwa wanamuziki. Kuna watu ambao wanahisi kuwa si sawa ama pengine wanahisi kuwa ni tofauti na kile ambacho wamezoea, ambacho kile ambacho amekuwa kikifanya. Kuna wengine wanahisi kuwa ni mwamko mpya na ambao unampa kupaa ama kwenda katika ngazi ya juu. Pengine kwa sababu wewe ni swaibaye na wewe ni mwanamuziki ambaye natambua, manake utunzi wako vile vile sio mbaya, ni utunzi mzuri sana. Pengine tu nisikie kauli yako, wewe una yepi ya kusema kutokana na mwamko wake mpya wa muziki ambao anaofanya hivi kwa sasa?
Unaweza sema ni kweli, nimeona pia watu wamezungumza sana, kuna wale wamelike, kuna wale pia wameongea vitu negative, lakini kwa upande wangu mi siwezi sema chochote, ila najua hii ni sanaa na msanii lazima ukuwe mbunifu sana.
Mhm. Mhm.
Kwanza mi nimekuwa mtu nafanya spoken word, mara nafanya hili, wakati wote ule kama msanii lazima ukuwe creative.
Yeah. Yeah. Mhm.
So unajaribu kila sehemu, yani mahali ambapo utaweza zaidi, na pia ni vizuri kujipandisha, usikae pale pale tu.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo mi siwezi sema chochote, pengine watu wameongea mitindo ya mavazi, nywele, vitu kama hivyo.
Mhm.
Hapo sisemi chochote, hukumu naachia Mwenyezi Mungu, ila kauli yangu ni kwamba decision ambayo amefanya ni kwa ajili ya anataka kwenda international na mziki wake umekomaa, unaona
Mhm. Yeah, kweli.
ya. Kwa hivyo sisemi chochote, sioni amechukua hatua mbaya.
Yeah.
Mimi naona tu kwa kawaida kama msanii mcreative anafuata tu career yake vizuri na anajaribu kukuza mziki wake pia ufikie mataifa.
Mm. Mm. Alright.
Yeah,
Asante sana bro. Ndio hivyo bwana, katika kila kitu ambacho nakifanya kila siku amka na kutaka uchukue mtindo mpya ama pengine kuweza kufanya kitu ambacho ni tofauti na kile ambacho umefanya, kusudi kuwa na utofauti fulani kati ya kile ambacho umefanya leo na kile ambacho utafanya kesho, au sio?
kabisa.
Yeah, basi nitaweza kuaga kwa haya Myello. Pengine kidogo gusie tu kile ambacho umefanya. Unigusie kidogo tu katika kazi ambayo umefanya hivi karibuni. Kuna hii kazi ambayo umefanya kibao kinachotambulika kama Kasonge. Kama hauta mind tafadhali, unaweza ukagusia kidogo tu kuhusiana na hicho kibao.
Kasonge nimetokea baada ya Corona ambayo ndo ilifanya bora zaidi na ikanipatia umaarufu kila mahali, na baada ya hiyo pia nikakuja na idea tofauti.
Mm, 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 mm.
Mimi nimeamua kama mwanamuziki I have to do this, na Kasonge nilikuwa tu nazungumzia, wajua Taifa letu limekwama sana na mambo mingi sana kama majanga ambayo yanatukumba, na pia mambo ya kesho kama siasa, mambo ya ukabila, vitu ambavyo vinafanya wananchi wakwame.
Mm, mm, mm. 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 Mm.
Kwa hivyo mi najaribu kusema kuwepo na majanga, kuwepo na nini, matatizo yote, lazima tujitume, yani tujitahidi life isonge, tusifanye tukwame na vikwazo vidogo vidogo.
Mm. Yeah. Mhm. Mm. Mhm. Kweli kabisa.
Kwa hivyo lazima tujitume tuishi maisha ya kawaida na tujitume zaidi.
Yeah.
Kama hili jambo limeafektiwa, tutafute jambo lingine la kufanya na tusongeze maisha yetu mbele.
Yeah. Yeah. Safi. Kazi nzuri sana hiyo, ninaikubali tena sana. Kila time nikipata nafasi najipata tu nimebofya kidole changu pale YouTube na kuweza kusikiliza ile kazi, manake ni kazi ambayo nimeiamini.
Nashukuru sana.
Basi kwa yule ambaye anatazama, pengine uweze kutuambia ni wapi ama ni vipi tunaweza kupata kile kibao pengine.
Au ukiingia kwenye YouTube andika tu Kasonge by Danny P ama Mboka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukiandika tu Kasonge by Danny P, wimbo wangu unaupata. Ingia pale usubscribe, ulike na pia ikibidi uweze kushare.
Mm. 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 Safi bro. Na pengine tutarajie nini kutoka kwa Danny P?
Mi kwa sasa nimejituma sana na nachukua nafasi nifanye kazi mingi zaidi. Kwa hivyo anytime from now naenda kuachia kibao kingine na kazi tofauti sana na kile ambacho watu wanatarajia, na watu wasisahau mi nafanya gospel music.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hivyo naingia pia kwa praise sana, vitu kama hivyo, na pia nyimbo za kushauri watu, yani nyimbo za inspiration, vitu kama hivyo lazima pia nifanye, cause unajua ukiwa msanii we ni kioo
Mm. Mhm. Mm. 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 Mhm. Cha jamii.
cha jamii. So kwa hivyo kila mtu anakuangazia, kila mtu anategemea ujumbe wako uweze kumjenga kwa njia moja au nyingine.
Mm, kweli. Safi. Mm.
Yeah.
Alright, asante sana bro, thanks for your time. Nashukuru sana kuweza kuchukua muda wako kuniongelesha.
Nimeshukuru sana pia.
Ya panapo majaliwa tutazidi kuungana na unapozidi kufanya kazi mpya vile vile ninatumai kuwa nitaweza kupata nafasi kukuongelesha na tutaweza kuongea na kuweza kujua ni yepi yale ambayo yanaendelea ama ni yepi yale ambayo pengine yanazidi kutokea. Kuwa na siku njema na uzidi kubarikiwa.
Nashukuru na pia.
Okay, asante. Alright, asante sana mpenzi mtazamaji, ndio hivyo nahitimisha gumzo langu na Danny P, KolonaHitmaker ambaye amekifanya kibao kinachotambulika kama Kasonge. Ndio hivyo tumekuwa na gumzo letu la leo na hivyo ndo tunahitimisha. Panapo majaliwa, kesho pia ni siku papo hapa tutaweza kuungana na kufanya mengine. Keep it here.